Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Naam, ujumbe wetu wa leo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani tukufu wa daraja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazungumzia leo adabu za kabla ya kula. Ndiyo ujumbe wetu wa leo. Adabu ya kwanza, an yastatiba ta'amahu wa sharabahu ba'da an yu'addahuma min alhalali at-tayyib al-khali min shawaib al-harami wash-shubahi, liqawlihi ta'ala ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ni kukifanya kizuri chakula chake na kinywaji chake. Suraye ni kukiandaa kunako halali iliyokuwa nzuri, iliyokuwa imeepukana na aina zote za haramu na shubha, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, enyi mlioamini, kuleni kunako vizuri vizuri vile ambavyo tumekuruzukuni. Watayibu huwa alhalal, kizuri ni kile kitu cha halali, alladhi laysa bimustaqdhari wala mutakhabbathi, ambacho si chafu wala kitu chenye ukhabithi, khubuthi, kitu kibaya. Adabu ya pili, an yanwiya biaklihi wa shurbihi taqwiya ala ibadati llahi ta'ala liyuthaba ala ma akalahu au sharibahu, ni kunuia kwa kile anachokula au kukinywa kupata nguvu kwa ajili ya kusimama kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala aliye mtukufu, ili apate thawabu juu ya kile alichokila au kukinywa. Adabu ya tatu, an yaghsila yadayhi qabla al-akli in kana bihima adha au lam yataakkad min nadhafatihima, ni kuosha mikono yake kabla ya kula ikiwa mikono hiyo ina uchafu au hajayakinisha kunako usafi wa mikono yake hiyo. Adabu ya nne, an yadaa taamahu ala sufra fawqa al-ardi la ala maida, akiweke chakula chake juu ya kitu kama vile mkeka juu ya ardhi na isiwe juu ya meza. Idh hadha aqrabu ila tawadhu, kwani kufanya hivi kuna kurubisha sana mtu kwenye unyenyekevu. Na kwa kauli ya Anas radhiyallahu anhu na kauli ya Anas sahabiyul jalili huyu, radhi za Mungu zimwendee, anasema ma akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala akhwan, Mtume rehma na amani za Allah zimwendee hajapata kula juu ya meza, wala fi sukurajati, wala katika guduria, kitu kama guduria kinachokiwa chakula, alikula kwenye sahani. Adabu ya tano, an yajlisa mutawadhi'a bi an yajthu ala rukbatayhi wa yajlisa ala dhahri qadamaihi au yansiba rijlahu alyumna, ni kukaa hali ya kuwa ni mnyenyekevu. Suraye ni kuyakunja magoti na kukaa juu ya visigino vyake, na hili ni kwa yule mwenye kuweza. Ukaaji huu unataka tuuonyeshe kwa sura, kwa picha kabisa mtu aone, lakini wale ambao wanaswali ni kama atahiyatu ile ya kwanza. Au yansiba rijlahu lyumna, au aunyooshe mguu wake wa kulia. Wayajlisu ala lyusra, alafu au kalie mguu wa kushoto, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa, na kwa kauli yake mwenyewe Mtume, rehma na amani za Mungu zimwendee, aliposema la akulu muttakia, mimi sili hali ya kuwa ni mwenye kuchegamia kitu, kwani wako ambao wanakula anachegamia ukuta au chochote mfano wa ukuta. Adabu ya sita, an yardhiya bilmawjudi min at'am Aridhie chakula kilichopo. Wa alla yuiba, asikitie aibu chakula alichoandaliwa. Wa in ajabahu akala, kikiwa kimempendeza ale. Wa in lam yujibuhu taraka, na kikiwa hakikumpendeza kiache. Kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi hii ya Abi Huraira inasema maaba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ta'ama qattu, hajatia aibu Mtume rehma na amani za Allah zimwendee chakula hata mara moja. Inishtahahu akala, akikitamani anakula. Wa in karihahu taraka, na kama atakichukia ukiacha. Adabu ya saba na ya mwisho, an yakula maa ghairihi min dhaifin au ahlin au waladin au khadim, ale pamoja na wenziwe, awe mgeni au familia kwa maana ya mkewe au mtoto au mtumishi. Kwa habari iliyopokelewa, ijtamiu ala taamikum, kusanyikeni juu ya chakula chenu. Wadhkuru smallah, na mumtaje Mwenyezi Mungu. Yubaraku lakum fihi, mtabarikiwa ndani ya chakula hicho. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.